Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii bado maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na story ambayo inamuhusu Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Harmonize tayari amekwisha weka wazi kwamba ameachana na Posh Queen, kwa hiyo kwa hivi sasa amehamishia nguvu zake kwa ex wake ambaye ni Kajala Masanja, yaani warudiane tena kama ilivyokuwa zamani. Itakumbukwa wawili hawa waliwahi kuwa kwenye mahusiano kwa mara ya kwanza wakaachana, lakini wakaweza kurudiana tena kwa mara nyingine tena. Sasa kwa hivi sasa Harmonize baada ya kuweza kuachana na mrembo Posh Queen ameamua kurudi tena kwa Kajala Masanja, ambapo Kajala mwenyewe toka siku tatu zilizopita amekuwa akiposti maneno mengi sana ya vijembe, sasa vikimwendea Harmonize, japo hajaweka wazi kwamba ni moja kwa moja vinamwendea star huyo wa muziki hapa nchini Tanzania. Sasa Harmonize bwana, na yeye pia amekuwa akiandika maneno mengi sana kuhusiana na issue yake ya kuweza kuwa single kwa hivi sasa, na amekuwa akikiri kwa kusema kwamba kuwa single ni kitu kigumu kuwahi kutokea kwenye maisha yake, kwani ni kitu ambacho yeye mwenyewe hajakizoea kwa upande wake. Hivyo hivi sasa anaangalia namna gani ya kuweza kupata mrembo kwa haraka sana. Na wapo mashabiki ambao wamekuwa wakisema kwamba Harmonize akiwa single ndio anakuwa na uwezo wa kuachia ngoma kali, na wengine wakisema kwamba Harmonize akiwa na mahusiano ndo anaachia ngoma kali. Hayo ni maoni ya mashabiki wa muziki hapa Tanzania na nje ya Tanzania, lakini watu wengi wanatamani kuona penzi la Kajala Masanja na Harmonize likirudi kama zamani. Na mapaparazi walisema kwamba Kajala Masanja kipindi ambacho aliweza kuachwa na Harmonize aliweza kupata afya ya akili, hivyo waliweza kumsaidia kumfanyia counseling kwa ajili ya kuweza kukaa sawa kiakili. Hivyo kwa hivi sasa bado kumekuwepo na mshindikizo mkubwa sana kwamba Kajala Masanja asimrudie Harmonize, lakini yote kwa yote tusubiri tuone nini ambacho kinajiri. Sasa leo hii kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Kajala Masanja mwenyewe kwenye Insta story yake ameweza kuposti ujumbe ambao watu wengi wameulenga, huenda ukawa unakwenda kwa Harmonize moja kwa moja. Kajala ameandika kwa kusema hivi, hapa na nukuu: utajiri mkubwa ambao wengi hawana siku hizi ni amani ya moyo. Watu wana stress jamani, watu wanaumizwa sana. Kisha akaweka emoji ya masikitiko, mwisho wa kunukuu. Huu ni ujumbe wa Kajala Masanja ambao ameweza kushare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake, na mashabiki wamekomenti sana juu ya ujumbe huu ambao Kajala Masanja ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa wengi wamechekeshwa sana na ujumbe huu wakisema kwamba Harmonize, umesikia kwamba ujumbe wa Harmonize tayari umekwisha mfikia kutoka kwa Kajala Masanja. Lakini Kajala ameonekana kwa siku za hivi karibuni akiposti vitu vingi sana. Sasa watu wengi wanasema labda anamcheka Harmonize, na wengine wanasema kwamba labda ndo anajirudisha mdogo mdogo, labda anatamani kurudi kwenye mfumo hivi. Hayo ni maneno tu ya mashabiki ambao wameendelea kutoa maoni yao kila siku. Lakini vile vile kuna ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika, ni ujumbe mrefu sana kuhusiana na issue yake nzima ya kuachana na Posh Queen, na akasema kwamba kuna muda huwezi kuzuia vitu vikiwa vinatokea, hivyo kuna muda yawezekana ni mipango ya Mungu au nini. Kwa hiyo Harmonize alisema kwamba anakubaliana na kile ambacho kwa hivi sasa kimeweza kumkuta, na amekiri kwa kusema kwamba ana mawazo mengi sana, hivyo anaangalia ni kwa namna gani ataweza kuwa sawa, yani kupata mpenzi kwa haraka iwezekanavyo. Vile vile Harmonize kwenye Instagram yake ujumbe ambao aliweza kuandika mrefu sana na aliandika kwa hisia juu ya issue ya kuachana na Posh Queen. Ujumbe huo bwana uliweza kuibua hisia za mashabiki wengi sana. Hapa na unukuu ujumbe ambao Harmonize aliweza kuandika. Ujumbe unasema kwamba naliona kila neno linalozungumzwa kuhusu mahusiano yangu. Trust me, I'm not proud. On God, siwezi kukificha nilichokiweka public. Ukimya wangu unachagizwa na kuhofia kauli yoyote ikaibua mitazamo mbalimbali. Heshima yangu kwa familia yake ni kubwa sana. Hatuko pamoja for good. Ifike mahala tunatakiwa kufahamu kila linalotokea limepangwa na Mungu.
Kama sio waumini sana, basi tusikilize hata maneno ya wahenga, cha huyu hakiwezi kuwa cha yule. Mwisho kabisa, naomba nisihusishwe kimahusiano na yeyote kwa sasa. I need time to take care of me. Kujifunza zaidi, nijue wapi nakosea, nini niongeze. One more week kuelekea Tanzania Music Awards. Mwaka jana tumetisha sana, tunastahili kila kombe. Hakikisha mnanipigia kura single again. Kisha akaweka emoji ya kopa la kuvunjika, kwa maana yake ame break up. Mwisho wa kunukuu. Huu ni ujumbe ambao unaonekana Harmonize ameuandika kwa hisia kali sana, na sasa hivi familia yake yote ya Konde Gang imekuwa ikiposti video mbalimbali, video hizo zikionekana za huzuni kwa upande wa Harmonize, lakini vile vile hata picha za Harmonize zimekuwa zikipostiwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Konde Gang. Sasa bado mashabiki wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti, japo moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Harmonize, Mwijaku, yeye alisema kwamba anakubaliana na kile ambacho Harmonize ameweza kukiamua kuachana na Poshi. Hivyo aliweza kuandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba anampenda sana shemeji yake Kajala Masanja, lakini vile vile Kajala aliweza kumuonya Mwijaku kwa maneno yake mengi ambayo amekuwa akiyaongea. Hivyo inaonekana Kajala hapendezwi sana na tabia za Mwijaku ambazo amekuwa akizifanya kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wengi wanamfahamu Mwijaku kama ni mtu ambaye wa utani, ni mtu ambaye ana masihara muda mwingi, japo kuna wakati huwa anakuwa serious kidogo kwenye mambo yake. Na kipindi ambacho Harmonize hakuweza kuyaweka wazi mahusiano yake kwamba ameachana na Kajala kipindi kile, Mwijaku alikuwa ni mtetezi mkubwa sana wa Kajala Masanja kwa kipindi kile. Alikuwa akimtetea kwa kuongea vitu vingi sana na hata muda mwingine kampelekea yeye kutoweza kuwa muongeaji sana katika wawili hao. Sasa kwa hivi sasa ni kama furaha ya Mwijaku imerejea tena upya kupitia mitandaoni, na yote hii inatokana na ukaribu wake na Kajala Masanja na familia nzima ya Paula Kajala, kina Marioo na wengine wengi. Sasa mtazamaji wa ZTV, hapa ndo sehemu pekee ambapo tunakupatia taarifa kwa undani zaidi ya sasa ili sekeseke la Kajala na Mwijaku. Hivyo ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakupatia hapa hapa kila siku.